Mweke Mungu tu. Wanadamu sio watu, mwamini Mungu tu. Ukitaka kwenda juu, muweke Mungu tu. Wanadamu sio watu, mwamini Mungu tu. Hebu pambana, pambana, simama mshinde shetani. Jaribu yakikuzonga, simama mshinde shetani. Nimekutana na mengi, bila Mungu mimi ningeshafeli. Nimekutana na mengi, bila Mungu wewe ungeshafeli. Nimekutana na mengi, bila Mungu mimi ningeshafeli. Nimepambana na mengi, bila Mungu wewe ungeshafeli. Hebu pambana, pambana, simama mshinde shetani. Majaribu yakikusonga, simama mshinde shetani.
Mbele za Yesu. Huyu ni mwanamke Mkananayo. Biblia inasema alikuwa na mume, mume huyu akamzalisha mtoto, mtoto akapagawa na pepo, alafu mwanaume akala kona, akamwacha mwanamke peke yake. Kama mwanamke huyu angekuwa wa kike, angekubali mtoto amfie nyumbani, lakini huyu alikuwa na jinsia ya kiume. Akasema haya majukumu ya kupambana ilibidi apambane mume wangu, lakini kwa ajili ya yupo naweka mtoto mgongoni, namfuata Yesu, afe beki afe kipa, mpaka dogo apokee majibu. Twende
Mathayo sura ya 15 mstari wa 27.
chapa.
Akasema, ndiyo, ndiyo Bwana.
Mama anamwambia Yesu baada ya conversation ndefu ya kwenda kwa Yesu amponye, Yesu anamwambia mama, sitoi chakula cha watoto niipe mbwa. Mama anajibu kwenye huo mstari wa 27 anasema
Anasema ndiyo Bwana, lakini hata mbwa
ndiyo Bwana. Anasema hata huyu mbwa niliyembeba,
hula makombo yaangukayo mezani pa bwana wake.
anasema hata mbwa niliyembeba ana uwezo wa kula makombo yaangukayo kwenye meza ya bwana wake. Wewe na watoto wako kuleni chakula, hayo makombo niipe mbwa ipokee. Huu ulikuwa ni ujasiri sio tu wa kike, hapana, huu ni ujasiri wa jinsia ya kiume kabisa. Mtu anainuka anaenda anasema, mimi hapa jinsia yangu ni ya kiume, lakini sina majukumu. Tofauti ni nini wapendwa? Alichofundisha mchungaji anajaribu kukufanya wewe dada ulioko mahali hapo uamini ya kwamba yako mambo mwanaume akizingua wewe unaweza. Hauwezi tu kujisababishia upate mtoto. Hayo mambo ni ya jinsi ya kiume, sio ya jinsia, ya jinsi ya kiume. Haleluya, mpigie makofi dada, nenda ufanikiwe kwa jina la Yesu. Leo tunao mabinti wengi ambayo wanafikiri wao wameumbiwa kufanya majukumu ya jinsia ya kike tu. Leo nakutangazia tofauti sana. Wako wanawake majasiri kwenye Biblia ambapo wanaume walipozingua walisimama kwenye zamu yao. Ndiyo sababu Biblia inasema wanawake ni jeshi kubwa. Maana yake mna uwezo wa kuteka nchi. Ninyi ni jeshi kubwa, mtu aseme amen. Haleluya. Baba, umegonga vizuri, ngoma imekaa vizuri na itabanije. Nataka nikwambie hivi, mtoto mwanaume hawagi legelege. Haleluya. Mtoto mwanaume ni yule anayeweza kufanya msaada hata kama yuko katika mazingira magumu. Yaani unakuwa kwenye mazingira magumu, lakini at the same time unaweza kumsaidia mwingine kwenye mazingira magumu bila kutuelezea historia ya kwamba hata mimi niko kwenye mazingira magumu. Hao ni watoto wa kiume ndio wana uwezo wa kufanya hayo, lakini wale wanaume ni wale wanaotokeza kama Musa. Biblia inasema Musa akiwa anaishi kwenye mjengo wa Farao ugenini kabisa. Haleluya. Yaani ameokotwa, yuko kwenye mjengo wa Farao. Musa ni Mwebrania, wale ni Wamisri, wamekaa kwenye mjengo mmoja. Jamaa jioni moja akiwa anarandaranda hivi kwenye mjengo, anamuona Mmisri mmoja na Mwebrania wanazichapa. Haleluya. Akacheki vizuri, akaona kila ngumi za kichwa zinatua tu kwa Mwebrania. Akigeuka kiruka anakula kichwa, akajua Mwebrania mwenzangu atakufa. Biblia Kutoka. Twende kwenye Kutoka hapo 11 mstari wa pili. Chap kwa haraka, chap kwa haraka, chap kwa haraka. Kutoka 11 mstari wa pili. Haleluya. Rabaseke rebuseke.
Amen. 11 Kutoka mstari wa pili. Basi nena wewe masikioni mwa watu hawa.
2:11, 2:11 mtumishi. Chapu chapu mzuka utapoa bwana yale pastor.
Amen.
Haleluya.
Hata siku zile Musa alipokuwa mtu mzima,
Hata siku hizo Musa sio mtoto, mtu mzima aliokotwa kakiwa kachanga. Sasa alishakuwa ni mtu mzima
akatoka kuwaendea ndugu zake,
Anasema anatoka ndani ya mjengo wa Farao, anaanza kupita kuwaendea ndugu zake.
akatazama mizigo yao, akamwona Misri anampiga Mwebrania.
Anatazama mizigo yao. Akasema hivi, anamuona Mmisri anapiga Mwebrania. Number one, nataka uelewe kwamba wakati Musa akiwa ameokotwa akiwa mdogo, anakaa kwenye mjengo wa Farao, kila aliyekuwa anamuona alikuwa anajua Musa ni Mmisri, kwa sababu ni alikulia kwenye mjengo wa Farao. Kwa hiyo watu wote wanajua aka kajamaa ni Kamisri. Yeye ndani anajua mimi ni Mwebrania. Wewe uliokoka, iko neema iko ndani yako. Wewe peke yako unaijua, watu hawaelewi. Usiache kusimama kwenye zamu yako eti kwa sababu watu hawaelewi. No, utasimama kwenye zamu yako hata kama mazingira yaruhusu, hata kama watu hawaelewi hivyo, bado unabaki kwenye position yako. Wanaoelewa waseme amen. Shida, tuna watoto wengi wa kiume hata kanisani. Ndio sababu yako majukumu hapa mnakimbia. Tukisema twende kuhubiri Injili, unafikiri majukumu.
Kanisa ambalo tunasoma mistari ya waumini na sio Biblia hizi kubwa.